Amenitendea mema. Simba wa Yuda amenitendea mema. Simba wa Yuda. Amenivalisha nguo. Simba wa Yuda amenitendea mema. Simba wa Yuda amenitendea mema. Simba wa Yuda amenitendea mema. Simba wa Yuda amenipa amani. Simba wa Yuda amenitendea mema. Simba wa Yuda amenitendea mema. Simba wa Yuda amenitendea mema. Simba wa Yuda amejibu maombi yangu. Simba wa Yuda amenitendea mema. Simba wa Yuda amenitendea mema. Simba wa Yuda amenitendea mema. Simba wa Yuda rafiki wangu wa karibu.
Nani kijana ni mwenye nguvu, nguvu katika Kristo. Hey! Yesu anakuita kijana, Yesu anakuita kijana, kijana njoo, njoo, kijana njoo, njoo. Uje kwake ndiko kuna uzima wa milele, uje kwake ndiko kuna uzima wa milele. Usiwe kama Mfalme Sulemani, alitamani kurudi katika ujana, lakini haikuwezekana kamwe. Ninawaandikia vijana, hey! Kwa sababu ninyi mna nguvu. Ninawaandikia vijana. Kwa sababu ninyi mna nguvu, kwa sababu ninyi mna nguvu, na neno lake linakaa ndani yenu, na neno lake linakaa ndani yenu. Nawaandikia vijana wa kanisa
E Baba, e Baba, e Yesu, e Yesu, sikia wana wako, sikia vilio vyao. Wengi wameyumba imani sababu ya maisha kuwa magumu, hawana kipato, wengine magonjwa wamewaandama, kukosa watoto wako watasa, imeharibu imani yao, imeharibu imani yao, wengine majaribu ya mume na mke, majaribu ya watoto imeyumbisha imani yao. Yesu tusaidie.
Imani yako iko wapi? Rafiki uko wapi? Imani yako iko wapi? Mpendwa uko wapi? Imani yako iko wapi? Rafiki uko wapi? Imani yako iko wapi? Tembea na Yesu utashinda. Tembea na Yesu utafanikiwa.
Kuficha.
Mam tandai.
Hiyo ndio kitu ambacho Mungu aliidhinisha wapatane, waonane kimwili.
Ngakiro na kolong asaki Akuj nguna kiriamun ngawat.
Hatuwezi kuogopa hata kama wamama wako hapa.
Nyikikeritan robo
Wanajua hiyo kipindi vile iko sawa.
akumakane. Yani totianyik akiroit lo eyei.
Lazima tuonane kimwili.
Yani ejok kiriamun ngawat.
Mume aangalie mke wake, muumbo wake vile ilivyo.
Yani ekile tokenyik aberu keng eger lo eyei.
Alafu mke pia aone mume wake jinsi ilivyo.
Yani aberu nabo tokenyik ekile keng eger lo eyei.
Na tusome katika kitabu cha Mwanzo 2:24 mpaka 25. Kwa nini tunaoana?
Kotere nyo kuutanarot.
Tunaoana tuonane kimwili ili tupate watoto.
Yani kumorikini riamunia ngawat sodi atoliongeta ngide.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusome Mwanzo 2:24 mpaka 25.
Atosomaki sekinet kidoru lani arei.
Ya, Mwanzo 2:24 mpaka 25.
Nasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya kamwe.
Ya. Ayo, asante.
Ejok noi.
Umesikia mimi sijasema hiyo.
Mere alimuna.
Neno la Mungu ndio nasema kwamba wakati Mungu aliunganisha hawa watu wawili
Akiroit Akuj ngesi elimuni. Atamar eger lo emorikinea Akuj ngitunga luarei.
walikuwa uchi. Walikuwa uchi wakifanya maneno yao, wala hakuona haya.
Alechar erubet ngakiro kech. Yani mam nabo ngilech aingoliks.
Sio, wameona wako katika nyumba yao, sio wako katika nyumba yao, wawili tu ndio wao, hakuna maneno ya kusema ati nini.
Seyakar kai kech. Ngiarei tu. Mam nabo ibere be akidait atamar be abeyo ai.
Kwa sababu mnatueleza kwamba nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na Hawa,
Ngitunga luarei lu arai alechar kech Adam ka Hawa.
wala mkeo hakuona haya.
Aberu a nyingolikin ngilech.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Saa hizi nikitoa hizi nguo zangu,
Tokona kabuto ang'oru lukwanu.
kila mtu atafunika macho,
Yaani aberu na itwaan a tobolo ngikonyene keng.
anasema hii mtu amefanya nini? Hii mtu ameharibu environment.
Atamar enyato itwaan eni ekuboye.